Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ya ishu ya nani analipwa zaidi, kuna wachezaji wa Kitanzania wengi wanalipwa mishahara mikubwa kuliko wachezaji wa kigeni, hata kwa maana ya signing fees. Kuna wachezaji wa Kitanzania wanalipwa vizuri kuliko wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo inategemea, kuna wachezaji wa kigeni wachache inawezekana wakawa wanalipwa vizuri kuliko wachezaji wa Kitanzania, lakini vile vile kuna wachezaji wa Kitanzania na wenyewe wanalipwa vizuri kuliko baadhi ya wachezaji wa kigeni. Na bahati nzuri sisi kwenye club licensing kwa maana ya, I mean, kwa maana ya utaratibu tuna mishahara karibia wachezaji wote wa nchi tunayo pale TFF. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kuna wachezaji wa Kitanzania, Mheshimiwa Waziri, wanalipwa kuliko maafisa watendaji wakuu wa taasisi zetu hapa Tanzania. Mimi nikiangalia wakati mwingine mishahara ya wachezaji wa Kitanzania na kama walivyoongea wengine wanaweza kawa hawana masters wala hawana PhD, lakini wako wengi tu wananizidi hata mimi mwenyewe mshahara wangu. Yani kwa hiyo ni kuondolee hiyo. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wameanza kunufaika. Lakini kwa maana ya ubora wa wachezaji sasa ambao wa kigeni wanaokuja kama maelekezo ya serikali ambayo yamekuwa yanatoka kila mwaka, na sisi TFF tumekuwa tunayazingatia kwenye kanuni zetu, kwa maana ya vilabu ni wachezaji wa aina gani wenye ubora wa aina gani wanapaswa kuja kucheza ligi yetu. Kwa hiyo tumeweka maeneo ambayo wanatoka wachezaji. Kuna maeneo tumesema lazima awe anacheza national team, lakini kuna maeneo kwa maana ya kwamba akiwa anacheza ligi kuu tu ya nchi ambayo anaotoka, ina maana kwamba kuja hapa hauwezi kumwekea kizuizi kwamba mchezaji anaweza akacheza labda ligi ya South Africa kwa maana ya top level league, anapokuja Tanzania sio lazima amecheza national team. Lakini kuna nchi nyingine tumesema kwamba akiwa anatoka huko basi amecheza timu ya taifa. Lakini mchezaji anatoka labda let's say Uingereza anacheza championship Uingereza, akisajiliwa kwenye ligi kuu yetu, huyo mchezaji tunamkubali moja kwa moja. Kwa hiyo kanuni ziko wazi na zimeweka ubora, na mnaweza na nyewe mkani mashahidi. Huko nyuma, Mheshimiwa Waziri, wachezaji ilikuwa wanaonekana kwamba wakiwa wamemaliza muda wao wa kucheza huko ndio wanakuja kumalizia maisha yao Tanzania. Lakini sasa hivi tumeanza kuzalisha wachezaji ambao wanakuja Tanzania wanasajiliwa kwenye ligi nyingine ambazo ni bora zaidi. Na tumeona wenyewe hata jana na juzi wakati klabu kubwa za Afrika zikitambulisha wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi ya Tanzania. Maana yake ni kwamba tumeanza kusajili wachezaji kutoka nje wenye ubora. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo tu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.